Wangu, Bwana Yesu asifiwe. Najua uko vizuri sana katika kuifuatilia KCTV, mambo yale ambayo inakuletea na katika kipindi hiki cha Yaliyojiri. Leo nina furaha tena kusema na wewe kwa kipindi hiki cha kuelekea mwishoni kumaliza mwaka. Nina ujumbe ambao Bwana amesema nami katika kuwaleteni, maana ninyi ndio wadau wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vyovyote na kwa lolote na popote pale ulipo, mimi ninakuja kama mchungaji wako na kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana amesema kwa ajili ya kwenda kupokea zawadi. Kwanza niseme Bwana kubariki kwa sababu ya Christmas na Bwana kubariki kwa sababu ya mwaka mpya. Bwana amesema nami katika sura ile ile ya mwaka mpya tunaoendea kumaliza. Bwana, nilipokuwa katika namna ya kutafakari uwepo wa kanisa lake kwa mwaka mpya na uwepo wa watumishi wake kwa mwaka mpya, na akanifundisha kwamba tumetoka mwaka 2020, yani 2020, na tunakwenda mwaka wa 2021, yani 2021. Kuna neno ambalo limekuwepo pale kwamba 21 manake ni namba inayokwenda kuanza moja, inasimama moja. Kuna mambo makubwa sana ambayo Bwana amesema kwamba wewe umemuomba, wewe umesema naye katika maombi yako. Kuna mambo ulikuwa unasisitiza sana Mungu akupe mwaka huu wa 2020, lakini imekuwa katika namna mmoja au nyingine hujaweza kuona muujiza wako, lakini Bwana amesema kwamba ule muujiza yale maombi uliomba ndiyo ambayo Bwana anakwenda kukuanzishia kupokea kwako. Kwa hiyo utaanza na muujiza wa kwanza, utaendelea na muujiza wa pili na wa tatu na wa nne na kuendelea. Bwana ameniambia kwamba wakati wa mwaka kesho ambao ndio wa 2021 ni mwaka wa kupokea kwako, ni mwaka wa kubarikiwa kwako, ni mwaka wa kufanikiwa kwako, ni mwaka wa kuongezeka. Oh, haleluya! Nasikia vizuri kwa sababu watu naona watakwenda kuongezeka kihuduma, watu watakwenda kuongezeka kiutajiri, watu watakwenda kuongezeka makanisa na huduma zao, mnakwenda kuongezeka watoto wa Mungu. Ari kantare bausita. Yo, nasikia ndani yangu kujazwa, nasikia ndani yangu kujazwa, furaha imenijaa baada ya kuona ndugu yangu unalo sasa jibu lako mwaka 2021. Naam, Bwana aliponiambia sasa katika mafanikio haya na katika kupokea muujiza wangu na kupokea muujiza wako, sasa kuna jambo ambalo Bwana amesisitiza uliongee na uliimbe kama wimbo, na hili jambo ndio ambalo Mungu amenipa nifundishe hata kupitia katika KCTV TV yetu na katika kanisa pia. Kuna namna ambayo Bwana anataka umtukuze, na sisi ndio slogan yetu katika kanisa letu la Sinai Pentecost Center ambalo ndio tawi la Sinai Missions International. Sasa katika mafundisho yetu ya slogan inaitwa mwaka huu ni utukufu kwa Mungu. Utukufu hadi utukufu. Utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu ule wa kwanza. Baraka ni kwa ajili yangu. Mafanikio ni kwa ajili yangu. Uzima ni kwa ajili yangu. Wokovu ni kwa ajili yangu. Na kila kitu ni kwa ajili yangu. Hizi ndio ahadi ambazo Mungu amekuahidia wewe katika mwaka huu wa 2021 unakwenda kupokea. Mwisho kwamba ahadi hizi zote Mungu aliahidi kwa ajili yangu. Na kutakia wewe msikilizaji wangu na wewe ambaye unanitazama sasa, badala ya kuweza kuona kitu kile cha kushindwa, angalia kile kitu sasa cha kwamba umepokea na hakuna chochote kilichoshindikana. Bwana ameshinda na Bwana ametoa, Bwana amekupa wewe. Sasa subiri, cha kwanza kinakwenda cha pili, Kinakwenda cha mpaka kama ulivyoomba Mungu anakwenda kuachilia. Ni mwaka wa kuachilia, ni mwaka wa kupokea, ni mwaka wa kufurahi, ni mwaka wa kicheko, ni mwaka wa mashangilio, ni mwaka wa furaha. Oh, haleluya, haleluya! Ninamsifu Mungu wangu huyu ambaye amekuwa ni wa namna ya pekee. Angalizo, angalizo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, angalizo, angalia usitende dhambi. Tunaposema ni mwaka wa kuanza na muujiza wako, sasa angalizo lake na katazo lake, usiendelee na dhambi ulizokuwa unazitenda na mambo yale ambayo yalikuwa yanakutenga na Mungu. Usithubutu kuyang'ang'ania tena, usithubutu kuyatafuta tena yale manyonge. Sasa Bwana amekuletea yenye nguvu. Achana na mambo manyonge, achana na habari ya tamaa, achana na mambo yale ya kumkwaza Mungu, utaukosa muujiza wako. Ninakuombea upokee mwaka mpya na ujazwe baraka zako na ujazwe kila ulichokiomba kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nipende tena kukukaribisha kanisani, kanisa la Sinai Missions International, tawi la Pentecoste Temboni, na kukaribisha katika ibada zetu. Na ibada tarehe 1 tutakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni, tukijaa utukufu wa Mungu kama vile tulivyoimba wimbo, tukijaa utukufu wa Mungu na tukijaa shuhuda katika kumshuhudia Mungu aliyetutendea na tukimshuhudia matendo yake makuu. Na tunaendelea katika namna ile ile ya kuweza kumtolea na sadaka zetu kwa ajili ya yale ya kujiungamanisha na madhabahu yake, kwa yale ambayo tunashuhudia na yale tuliyopenda kuona. Mwaka huu wa 2021 ni wa kuambatana na kushikamana na madhabahu na kushikamana na sauti ya Mungu na kushikamana na baraka zote zilizoahidiwa kwa ajili ya kila mtu. Oh, ninakusalimu katika jina la Yesu kwamba siku ya ibada tarehe 1 usikose. Karibu tuwe pamoja. Tutakuwepo pale, kila kitu tutakuwepo pale, tutakula hapo, tutakunywa hapo, tutafanya mambo yote ya ibada kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama utapenda pia, wakati kama utakosa kufika, kutakuweko maombezi na kutakuwepo pia kuombea zile sadaka kama kiunganishi cha maombi yako na Mungu. Sasa kama wewe utafika mahali utaona kwamba ulitaka maombi hayo na hujafika bahati mbaya, basi nipigie simu ili niongee na wewe. Simu yangu ni 0767 91 90 56. Airtel 0692 42 93 36. Hebu nipigie simu. Maombi niliyopewa kukuombea sio ya kwangu. Nipe nafasi nikuombee, nipe nafasi nitamke kitu kwa ajili yako, nipe nafasi nitabiri juu yako, nipe nafasi ni kutazame, kwa maana kuna kutazama katika ule ushuhuda wako utakaponieleza. Kuna kutazama, jicho la Mungu linatazama kila unachoongea, ndicho Mungu anachokitazama. Na Baba atakwenda kukupa haja yako na atakwenda kutimiza haja yako. Bwana kubariki. Karibu hapa Temboni katika mji wetu wa Dar es Salaam. Shalom, shalom. Bwana kubariki.
Kesho yako inakuja wewe, kesho yako inakuja mpendwa, kesho yako inakuja kanisa. Waliokudharau wewe, waliokusimanga wewe, waliosema huna kitu watakuheshimu. Waliokudharau wewe, waliokusimanga wewe, waliosema huna kitu watakuheshimu.
Kesho yako